Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mrembo kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie Elizabeth Michael ameweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba katika ndoto zake hakuwahi kabisa kutamani kuwa kwenye mahusiano ama kuolewa na mwanaume ambaye tayari ana familia, tayari ana watoto, na badala yake tumeona imekuja kutokea yeye kuolewa na mkurugenzi wa kituo cha habari ama vituo vya habari vya EFM pamoja na TVE ambaye ni Majizo. Tayari alikuwa na familia na ana watoto na ameweza kumuoa Elizabeth Michael. Kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, aliweza kuweka mada ambayo ilianzishwa na shabiki yake kwenye upande wa DM yake, alafu yeye akaamua kuiweka kwenye upande wa Insta story ambapo kila mmoja alipata nafasi ya kuweza kuongelea na yeye mwenyewe akaweza kuweka mawazo yake juu ya kile ambacho shabiki yake alimuuliza. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa mareshi kinoma noma. Sasa bwana, maneno yote hayo juu ya yeye kutokutamani kuolewa na mwanaume ambaye tayari ana familia, tayari ana watoto, yameanzia hapa ambapo shabiki yake alimcheki kupitia DM yake na kuandika ujumbe huu hapa: Hello dearest, nina swali au kwa namna nyingine naomba ushauri. I have a boyfriend ambaye nilidate naye then tukagombana kwa sababu alikuwa mkorofi sana na alikuwa akinipiga sana. Baada ya miezi 6 tukaja kurudiana, sijui ni bahati mbaya au nzuri, maana it happened so fast. Tulivyorudiana akaniambia ana mtoto kazaa na mwanamke mwingine ambaye alimpa ujauzito kipindi tulivyokuwa tunagombana constantly, and then he said it was intentional. Kila kitu kinatokea so fast and nakuwa na mawazo kila siku kama nafanya uamuzi sahihi, sijui nitawezaje kuishi naye. Mnawezaje jamani kuishi na mwanaume mwenye watoto na wanawake wengine? Maana mpaka sasa sijui cha kufanya. Please naomba nishauri kama utaweza. Sasa alichokifanya Elizabeth Michael, yeye aliscreenshot huo ujumbe na akaweza kuweka kwenye upande wa Insta story, kwa sababu ni sehemu ambayo sasa hivi wanaweza watu pia wakachangia mawazo yao, wakaweka comment zao kupitia swali ambalo limeulizwa. Yeye akawa ameandika sasa juu pale, mada ya leo jamani, mimi naweka mawazo yangu na nyie mtiririke. Sasa Elizabeth Michael akaanza na maelezo haya hapa ambayo yanasomeka hivi: kwa experience yangu mimi, maana ninayo, mwanaume ni mwanaume tu, awe na watoto asiwe nao. Akiamua kuwa mshenzi atakuwa tu, na akiamua kukupenda na kukuheshimu, watoto wa mama watoto zake hawatazuia chochote. So kitu kikubwa cha kwanza, mwanaume mwenyewe yeye ndiye ana nafasi kubwa ya kufanya wewe uone mambo ni magumu au uone unaweza kwenda nayo. Maana wanawake mara nyingi ndio huaga hatukubaliani na hali ya kuachana na mtu wakati kuna mtoto, ila nimeshakutana na baadhi ambao they move on peacefully na wanaheshimu partners wa baby daddy wao, ila ni 10 katika 100. Mimi kwenye maisha yangu sikuwahi kutamani kuanza familia na mtu mwenye watoto tayari, lakini nikaja kugundua binadamu hatuko perfect, I mean kamili, na wakati mwingine sio mpaka uwe kilema ndio uonekane haupo kamili. Kuna mambo mengi yanaweza kusimama kama kilema kwenye maisha yetu. So hata hilo la kuwa na watoto kabla ya ndoa au mahusiano serious linaweza kuwa kilema cha mtu, na nina uhakika hakuna anayependa, ila kuna mambo pengine unakosea, unajikuta ndo lishatokea na hakuna namna unaweza kurudisha siku nyuma. Ukifikiria hivyo, jua lazima na wewe una kilema chako pia. Utajisikiaje mtu akisema hawezi kuwa na wewe kwa sababu ya kilema chako? Tena pengine hata ambacho kilisababishwa bila wewe kupenda au katika mazingira ambayo unajutia. Bana. Sasa ameandika yani ujumbe ama ushauri ambao alikuwa anautoa ni mwingi sana. Ameendelea na kusema, mimi binafsi baada ya kujua hilo niliangalia mambo ya muhimu. Jambo la kwanza, nampenda. Kama ukimpenda mtu kuna vitu utabadili, your sacrifice. Upendo ni kafara ndugu zangu. Ndio maana hata kwetu wa Kristo tunaona jinsi gani Mungu alitupenda mpaka akamtoa mwanae pekee kama kafara yetu. Sio so weka hilo kichwani, love ni sacrifice kwa namna fulani. Na hii inaweza isiyo kwenye ishu ya mtoto, ikaja kwa namna ya tofauti. Cha msingi ni kujua kuchambua, kuna ambazo hazifai, kujitoa ise, kama ukatili wa kijinsia, uchawi na mambo mengi ambayo ni negative. Lakini pia la pili, anakupenda. La tatu, anakuheshimu. La nne, ni mtu anayeweza kuwa na wewe kwa kila hali. Jambo la tano, anakusaidia kukusogeza kiakili na kimaisha, hata kama sio pesa tu, na mchango gani kwenye kukusogeza kimaisha. Jambo la sita, anasapoti ndoto zako. Jambo la saba, anakupa furaha. Na jambo la nane, kama hakuna ise, tafuta mambo mengine ya kufanya. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Elizabeth Michael yeye ameangalia, ama ndio mambo ambayo yamemfanya aweze kuolewa na mwanaume ambaye tayari ana watoto. Aliangalia hayo mambo ambayo ameyataja hapo na nimekusomea kama ambavyo unaweza ukaona yeye mwenyewe ameandika, na hii ikiwa ni kushare na mashabiki zake ama na huyu mtu ambaye alimuuliza kuhusiana na yeye amewezaje kuwa katika mahusiano ya kindoa kabisa na mwanaume ambaye tayari ana watoto. Tunafahamu Majizo ana mtoto na Hamisa, na pengine labda kunaweza kukawa na ile kwamba mtu anaweza kusema atakuwa anamchekicheki bado na nini. Lakini yeye kwa upande wa Elizabeth Michael amesema mwanaume kama ataamua kufanya ushenzi wake basi tabaki tu kuwa hivyo, yani awe na mtoto asiwe na mtoto anaweza akafanya. Kwa hiyo kukuheshimu, makujali na vitu kama hivi ambavyo amevitaja, yeye ndio vitu ambavyo anaviangalia zaidi. Nini maoni yako wewe kama umewahi kupitia experience kama hii ama ndio unapitia experience kama hii ambayo ameweza kuielezea Elizabeth Michael na vitu kama hivyo? Unaweza uka drop comment yako na ukaniambia ni nini ambacho uliweza kukifanya ama ni nini ambacho unakiangalia zaidi kwa mwanaume na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma.